J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, zile taarifa za kisoka. Tunaangalia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye soka na kikubwa katika michezo ya CAF Champions League. Leo Simba Sports Club majira ya baadaye atavana na Ahly, lakini pia upande wa Dar es Salaam Young Africans siku ya kesho itakuwa ni Machi 30, 2024 atavana na Mamelodi. Leo tumesikiliza mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili, upande wa Young Africans lakini pia upande wa Mamelodi Sundowns wakizungumzia maandalizi yao. Kocha Mokwena wa Mamelodi Sundowns amezungumzia vile ambavyo amejiandaa, lakini pia kuwakabili kiukubwa zaidi Dar es Salaam Young Africans. Anafahamu performance ya mchezaji mmoja mmoja, aliweza kuwa mention. Lakini pia tukiangalia kwa upande wa Young Africans tumemsikia mwalimu Miguel Gamondi alivyojipanga na mchezo wa kesho, lakini akisema kwamba anawakosa baadhi ya nyota wake takribani watano. Amemention baadhi ambao watakosekana ambao walikuwa majeruhi, lakini pia ambao wamechelewa kuwasili kambini kwa ajili ya majukumu ya timu zao za taifa. Akizungumzia baadhi ya wachezaji kama majeruhi, kumkosa Kibwana Shomari kwenye mchezo wa kesho, anakosekana Yao Kouassi, lakini pia anakosekana Khalid Aucho kwa mujibu wake akiwa majeruhi, Pacome Zouzoua pia ambaye ni majeruhi, wachezaji ambao wamechelewa kurudi kama kina Stephane Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra. Hao ndio baadhi ya wachezaji ambao alisema mbele ya waandishi wa habari akitoa taarifa kwamba ifahamike hao ndio wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa kesho. Sasa kikubwa zaidi tunaenda kuangazia siku ya kesho, Young Africans itakuwa ni vipi kama itawakosa hao wachezaji, lakini pia kikubwa tuna discuss kwa Dar es Salaam Young Africans vile ambavyo ilivyo quality yake siku ya kesho itaenda kuvana vipi na Mamelodi Sundowns ambao wao kwa upande wao wanakosekana tu Themba Zwane. Clinton, tunaona Young Africans mwalimu amezungumza baadhi ya wachezaji ambao watakosekana katika mchezo wa kesho, akimention baadhi kama Kouassi Yao, Kibwana Shomari ambaye pia anafahamika ameumia, na baadhi ya wachezaji wengine ambao ametoa sababu kutokana na kuchelewa kujiunga na kambi kwa majukumu ya timu zao za taifa. Hii inaleta tafsiri gani kuelekea mchezo ujao, mchezo ambao ni mgumu zaidi wa Young Africans dhidi ya Mamelodi?
Yes, pasina shaka Bawali, ukimtazama kocha Miguel Gamondi wa Young Africans namna ambavyo hii leo alikuwa anazungumza, ni dhahiri shahiri huu ni mchezo mkubwa kabisa ambao mchezo una pressure kwa kiasi kikubwa sana. Ukitazama mabenchi yote mawili ya ufundi, tukianza na Mamelodi Sundowns namna ambavyo walikuwa wanazungumza kocha Mokwena kuelekea katika mchezo wa kesho, ni dhahiri shahiri unaona kwamba ni kocha ambaye ameisoma nje ndani Young Africans namna gani ambavyo inacheza, ni ubora wao uko wapi Young Africans na madhaifu yao yako wapi. Na kwenye presi namna ambavyo ilikuwa inafanyika ya Mamelodi Sundowns, kocha Miguel Gamondi alikuwepo naye akisubiria zamu yake kuweza kuona namna gani ambavyo anakwenda kupata nafasi. Sasa utakavyomsikia Babu Ali, mpinzani wako anajaribu kuweza kuzungumza mbinu ambazo ukweli wake unaonekana kwamba kwenye kikosi chenu kuna wachezaji ambao ni hatari zaidi, na Mokwena aliweza kuwataja akimzungumzia Clement Mzize kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans, Kwamba ni mchezaji ambaye ni striker ambaye amebarikiwa ufundi mwingi, lakini pamoja na ufundi ana bahati ya kuweza kupachika mabao. Lakini pia akamzungumzia Yao Kouassi ambaye kwa kiasi kikubwa ameonekana ni muhimili mkubwa sana wa Young Africans, timu inapokuwa haina mpira na timu inapokuwa na mpira, amekuwa na jitihada kubwa zaidi kuhakikisha kwamba timu yake Young Africans inapata matokeo chanya. Kwa hiyo unaona ni wachezaji ambao amewataja akiwajua nje ndani, si kuwajua majina baada ya kuweza kuwataja kama Clement Mzize na Yao Kouassi, anawajua mpaka namba za jezi ambazo wachezaji hawa wanavaa, na ameweza kuzungumzia wachezaji wengi zaidi, akamzungumzia mpaka Pacome. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye umeona ameshawasoma vizuri kabisa Young Africans. Lakini naye Miguel Gamondi ilivyofika zamu yake, naye akaweza kuzungumza kwa namna gani ambavyo amejipanga kuhakikisha kwamba anakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Lakini akauliza swali, ni wachezaji gani ambao wanakwenda kukosekana katika mchezo wa kesho? Ni swali ambalo kwa namna moja kwa namna nyingine, hata ingekuwa wewe Babu Ali, ni ngumu kuweza kuzungumza ukweli kuhusiana na wachezaji wako ambao wanakwenda kukosekana, kwa sababu ushamuona tayari mpinzani wako alijaribu kuweza kuwazungumzia wachezaji wako. Kwa nini hakuzungumzia wachezaji wake wa Mamelodi Sundowns? Kwa nini kazungumza wachezaji wa Young Africans? Ni kuonyesha Miguel Gamondi kwamba naifahamu vizuri timu yako. Na Miguel Gamondi amejibu mapigo ya Mokwena kitaalam zaidi, kimbinu zaidi, kwa kuweza kutaja wachezaji wengi kwamba watakwenda kukosekana katika mchezo wa kesho. Ukitaka kugundua hilo kama huu ni mtego kwa upande wa Mamelodi Sundowns wameweza kuwekewa na Miguel Gamondi. Gamondi alitaja wachezaji watano kwamba wachezaji watano watakwenda kukosekana katika mchezo wa kesho. Lakini ukitazama kwenye majina ambayo aliwaorozesha wamevuka zaidi ya watano. Amemzungumzia Stephane Aziz Ki kuweza kuchelewa kurudi kwenye majukumu ya timu ya taifa. Akamzungumzia Diarra kuweza kuchelewa kurudi kwenye majukumu ya taifa, mchezaji wa pili Babu Ali. Akamzungumzia Pacome kwamba ni majeruhi, Yao majeruhi, Aucho majeruhi, wachezaji watano hao. Kibwana Shomari wachezaji mchezaji wa sita huyo ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo unaona yeye alizungumza wachezaji watano, lakini umeona namna ambavyo alikuwa anataja walivuka wachezaji watano. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huu ni mtego ambao Miguel Gamondi ameweza kuweka kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Kama ambavyo unafahamu first 11 inatoka lisali moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo amejaribu kuweza kubadilisha attitude za Mokwena kwa sababu ashamuona Mokwena alishaizungumzia wachezaji wa Young Africans ni wachezaji gani ambao yeye anaona kwake ni hatari zaidi na wasoma kwa kiasi gani. Kwa hiyo Gamondi ameweza kumjibu Mokwena kimbinu zaidi, kimkakati kwamba wachezaji zaidi ya watano ni majeruhi, ili kama Mokwena atachukua ili ambalo amezungumza Gamondi kwamba wachezaji wa Young Africans zaidi ya watano ni majeruhi, hata kimbinu sasa Mokwena atakwenda kubadilisha kambini katika mchezo wa kesho na wachezaji wake kwamba Young Africans wachezaji wa kadhaa hawatokuwepo. Kwa hiyo kama alishaweka program ya Pacome aweze kukabana na nani na wamkabe kwa namna gani, je, ni mchezaji gani ambaye ni hatari zaidi kwa upande wa Young Africans? Kama hatakuwepo katika mchezo wa kesho, lazima game approach ya Mokwena iweze kubadilika. Lakini sasa ni tunaweza kusema kwamba ni hesabu za tukiwaki, yani ni hesabu za kubeti, huwezi jua itatokeaje hapo kesho. Lakini ukitazama sababu ambazo amezitaja Miguel Gamondi kwa 40% zina ukweli ndani yake, 60% tunamwachia yeye mwenyewe Miguel Gamondi. Ukizungumzia wachezaji ambao wamechelewa katika kurudi katika majukumu ya timu ya taifa, ni kweli ni dhahiri shahiri Stephane Aziz Ki, Diarra wamechelewa kurudi. Kwa hiyo wewe ukitazama ni sababu huenda kwanza wanafatiki, yani wana uchovu wa safari, kwa hiyo walikuwa wanahitaji muda wa kuweza kupumzika. Lakini pili, huwezi ukajua, mfano kwa upande wa Pacome kaenda katika michezo hii ya FIFA Series hakuweza kufanikiwa kucheza mchezo wowote, kwa hiyo fitness yake haiwezi kuwa juu kwa sababu amekosa mechi ya kimashindano takriban wiki moja. Huwezi kumtofautisha kama na Kennedy Musonda ambaye amepata game time katika michezo ya FIFA Series na akaweza kuassist. Kwa hiyo ni moja ya credit ambayo kwa Musonda inakuwa anapata confidence kuelekea katika mchezo wa kesho. Lakini pia ukitazama Stephane Aziz Ki naye pia ameweza kuchelewa. Wengine ambao amewataja kweli ni dhahiri shahiri walikuwa ni majeruhi. Tumemwona Aucho amerejea kwenye mchezo, huwezi ukajua fitness yake ikoje.
Kosa takribani michezo minne ya ligi kuu ya NBC kwa sababu ya majeruhi na kuweza kufanyiwa upasuaji mdogo wa goti. Kwa hiyo itahitaji muda zaidi kwa mchezaji kuweza kufanya recovery, na ndio maana tuliona Khalid Aucho alikuwa anafanya mazoezi usiku na mchana kuhakikisha kwamba anakuwa fiti. Lakini pia ukitazama kwenye picha za jana za mazoezi, Khalid Aucho yuko kwenye picha ya mazoezi amevaa cheni. Kwa hiyo unatazama ni mchezaji ambaye huenda alikuwa kwenye session ya peke yake na session ya timu nzima, kwa sababu kama session ya timu nzima kuna kipindi lazima mtakabana. Je, inakuwaje wewe cheni ambayo umevaa? Ni kitu ambacho hatari zaidi kwenye football, hairuhusiwi kwenye michezo ya kushikana shikana au ya kutumia nguvu afu uwe na vitu hatarishi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kitu ambacho amekizungumza Miguel Gamondi na kipa 40% kina ukweli ndani yake, lakini so far kwangu mimi, maoni yangu, naamini hii ni mind game kwa wapinzani na amejaribu kuweza kutega mtego mkubwa sana kwa Mamelodi Sundowns. Kama ataingia kwenye mfumo, ndio itakuwa njia rahisi ya Miguel Gamondi kuona namna gani ambavyo timu yake itakwenda kufanya vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa nyumbani.
Sasa hii inaleta tafsiri gani kwenye mchezo husika, tukiona kila mwalimu anatamba kwa upande wake? Tulimsikia hata Rulani Mokwena akisema kwamba kwa upande wake haofii game kama ile na yuko tayari kuicheza, lakini pia Gamondi anasema kwa upande wake haofii, anaichukulia ni game ya ushindani na game ambayo ina challenge, kwa hiyo anahitaji game kama hizo. Lakini tukiona kila mmoja akiweka mipango yake wazi, lakini kwa upande fulani akimtega mwenzake, tukiona mind games zinachezwa sana. Tuliona mwalimu Rulani Mokwena kutaja karibia kikosi kizima cha Young Africans, tena anawataja vizuri kama yani yeye huwa anafuatilia ligi kuu Tanzania bara. Aziz Ki anamtaja kabisa, Aziz Ki the master key. Tumeona Kennedy Musonda, Joseph Gwede anaelezea quality ya mchezaji mmoja mmoja, Ibrahim Bacca, sijui Dickson Job, wote akawa anaelezea, na maana anajua vizuri. Imekuwa kama ni tishio kuwataja wale kwamba inawezekana mwalimu anatufahamu vizuri, ujumbe ukaenda kwa Yanga. Itatengeneza tafsiri gani kwenye game yenyewe husika kutokana na mind game hizi ambazo zinachezwa?
Yes, Babu Ali, michezo mikubwa hii ndio tafsiri yake ambayo inatuonesha kwamba huu mchezo ni mchezo mkubwa, na ndio maana umeona kocha Mamelodi Sundowns Mokwena akapata wasaa kuweza kuisoma vizuri Young Africans na kuweza kutaja mchezaji mmoja mmoja na hata majina yake ya utani ya kila mchezaji wa Young Africans anayafahamu. Hii unapata picha gani au inatengeneza tafsiri gani kwamba ametumia muda mwingi sana kuweza kuisoma Young Africans, ni namna gani ambavyo anacheza, na kitu ambacho nimekiona kwamba amepitia kanda nyingi ambazo Young Africans wamezicheza, yani ni picha za marejeo zile ameweza kuzitazama vizuri, hususan kwenye michezo ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa namna ambavyo washereheshaji wa Kitanzania kutoka Azam TV namna ambavyo walikuwa wanasherehesha na kuweza kuwaita majina ya utani, na ndio maana mpaka imepelekea yeye mwenyewe kuweza kumjua kila mchezaji kwa jina lake la utani, si majina tu, mpaka namba za jezi. Kwa hiyo hata kama ataona kwamba wamepaka breach wachezaji wa Young Africans wote kwamba Pacome asionekane, lakini yeye anafahamu mpaka namba za jezi ya mchezaji. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi yeye kuweza kujua yule ndio Pacome, yule ndio Yao Kouassi, au huyu ndiye Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kwa namna ambavyo jinsi ilivyo, picha ambayo inatengenezeka kwamba huu mchezo ni mkubwa, na ndio maana umeona kila mwalimu amejaribu kuweza kumsoma mpinzani wake. Na kitu ambacho mimi naamini katika mchezo wa kesho, sehemu ambayo itakwenda kuamua mchezo ni kwenye mabenchi ya ufundi Babu Ali. Mbinu ndio zitakazokwenda kuamua mchezo wa kesho, kwa sababu quality, no doubt, kila timu ina quality bora zaidi. Kila timu ina wachezaji wazuri sana. Kila timu ina wachezaji ambao ukiweza kuangalia kwa namna moja kwa namna nyingine ni wachezaji ambao wamekuwa na mwendelezo kwenye mashindano tofauti tofauti. Si mashindano ya vilabu tu, mpaka mashindano ya timu za taifa endapo pale wanaweza kuitwa. Kuanzia Young Africans ukitazama ni timu ambayo kwa upande wa Tanzania inatoa wachezaji wengi zaidi kwenda katika timu za taifa. Kwenye kipindi cha karibuni hapa cha FIFA Series takriban wachezaji 9 zaidi kutoka Young Africans wameitwa katika vikosi vyao vya timu ya taifa. Kwa hiyo natazama ni timu ambazo zinakutana, timu mbili ambazo zina wachezaji bora zaidi, lakini maoni yangu mimi nayoyaona au taswira yangu katika mchezo wa kesho, mbinu za mwalimu ndio zitakazokwenda kuweza kuimaliza hii game. Either ni Miguel Gamondi wa Young Africans ama Mokwena wa Mamelodi Sundowns.
It depend ni namna gani ambavyo wanakuwa na game approach nzuri kuelekea katika michezo ya kesho, kwa namna ambavyo kila mmoja ameweza kumsoma mpinzani wake.
Sawa, si tusubiri kesho bwana, majira ya saa 3 usiku utakuwa ni mchezo aina yake, lakini pia leo ni mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mamelodi, leo mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, lakini kikubwa zaidi kuna matukio mbalimbali machache ambayo tumekuletea kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaweza kupitia YouTube channel yetu ukaweza kuona hivyo vyote, lakini pia baadaye tutakuletea matukio mengi sana kutokea Benjamin Mkapa baada ya mechi, tukiwa tunafurahi kwa pamoja, kwa sababu dua njema ni kwamba timu kutoka Tanzania iweze kufanya vizuri, Simba Sports Club iweze kupita hatua ya fainali kwa kupiga mguu mmoja mbele, hatua ya nusu fainali ikiwa nasubiri kwenda kumalizia tungo ya pili kule Cairo, Misri. Kwa majira ya saa 3 usiku mchezo huo utaanza, lakini mwendelezo wa matukio mbalimbali yatakuwepo hapa hapa kupitia kwetu JNR Mtita TV. Hapa niko na mwenzangu Clinton Epimac. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea story mbalimbali, update mbalimbali. Subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.